Pastor J, makofi kwa Pastor J, makofi kwa Pastor J, makofi kwa Pastor J, kwa Pastor J. Director Sina Dave, Sina Dave, Sina Dave, Sina Dave, Sina Dave. Okay, hii ni maajabu, hii ni maajabu. When Pastor Nancy prayed for Director J, alitapika chura, alitapika chameleon, sijui ilikuwa chura, sijui ilikuwa nini. Then saa hii Director J amekuwa moto ya kuota mbali. Yaani anakuombea na unapona, anakushika hivi na anakuponyesha. Hii ni maajabu, hii ni maajabu. Director J, unafaa sasa urudishe mkono. Ukurudishe mkono, unafaa urudishe mkono live on camera, na ukuje useme mimi nilikuwa sikuwa na nguvu yoyote. Sasa ndugu yangu, sasa hebu niambie hapa, hebu niambie, imagine, imagine, imagine and imagine Director J sasa kuna nguvu, anaweza kuombea hadi upone. Director J, that's why I'm saying you need uregeshe mikono live on camera. Uite tu Pastor Nancy, mimi ulinipea njia ya Bwana. Unanipea njia nzuri ya kufollow. Ukaniombea nikakuwa more than pastor. You are more than pastor now. You are not. Director J, you are more now more than pastor. Now, you need, unafaa kushukuru Mungu sana ndugu yangu. Manake yale umepitia ni mengi. And what I've realized dunia hii, God's time is the best. Na vitu za Mungu haziendangi haraka. Ni nani huyu alijua Director J atakuwa powerful faster like this now? Nani alijua? Who knows? Nani alikuwa anajua? Who knew? Who knows? Who knew? Who knew that itakuwa hivi venye imekuwa? Can someone tell me who knew it? Who knew it? Hmm? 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 Imagine. Ah.
Daddy.
Mimi naomba hivi. Na nani alijua siku moja, one day one time, Dave atafukuza Bravo bio na Biblia? Nani alijua siku moja Dave ataomba Mungu hadi wachawi na waganga watoroke? Nani alijua? Na nani alijua? Ni nani huyu alijua Champe siku moja atakuwa mchawi mkubwa hivi? Kila kitu inafanyika na wakati wake. Nani alijua Champe atabadilisha macho sasa, ataweka macho yake design nyingine kama macho ya antelope, kama matako ya antelope. Champe ataweka macho yake kama matako ya antelope. Director J, may God continue giving you more power. Mimi nilikwambia ukifungua kanisa sasa J, utakuwa na watu wengi sana, utakuwa na washarika wengi. Alafu hiyo kanisa kuwe na pastor, hiyo kanisa kuwe na Sina Dave na wewe. Haki mtakuwa na washarika wengi, hata mambo ya YouTube mtaacha. Mtakuwa na washarika wengi, hata mambo ya YouTube mtaacha. Na nataka ikuwe hivyo. I need to be like that. Acheni nini mambo ya YouTube inapea nyinyi stress na shida mingi. Acheni na hao watu. Fungua kanisa, nunua shamba. Mfungue kanisa yenu. Hata mimi nitakuja kwa hiyo kanisa. Nitakuja. I'll come to that church. Hii mambo ya YouTube, dismantle it. Hata mnaweza fanya YouTube ukiwa huku kanisani, bado tuna watch tu. Lakini kuweni kanisa yenu. Kama hiyo ndio kazi, mtapata hata sadaka. Mtata acha hii mambo ya YouTube, mtapata sadaka mingi sana. Tithe mtapata. So, mimi nasema fungeni kanisa bana. Mimi nitakuja kwa hiyo kanisa yenu. Because you are now becoming more powerful. More powerful. Hii YouTube inapea tu nyinyi shida, mashida, mashida, mnakuwa na adui wingi. Sasa mkienda mkafungua kanisa, Mweke kanisa hapo. Watu watakuja. Mtakuwa na washirika wengi. Hata mimi nitakuja na watu wengine kutoka Garissa. Nifike Kilifi nichukue watu wengine. Nirudi tena Muislamu nichukue watu wengine. Nirudi Mombasa nichukue watu wengine. Niende Taita nichukue watu wengine. Nikuje nao hiyo kanisa yenu. I think this is the best way now to do this nini. You need to do it, bro. You need to achieve it, bro. You are powerful. You are, hakuna kitu imebaki. You are much powerful. Bye bye and let's meet to the next edu.